Hinduism. Unajua
Na by the way, kuna tribe na kuna religion.
kuna religion hii tunaongelea ni religion, ni dini,
Kuna religion na kuna tribe. Hizi ni religion, hizi ni dini. Hii ni imani ya watu.
imani ya watu ya tribe Lakini ni ile tu
Kuna tribe na kuna religion. Juu saa zingine unapatanga watu confused kama unadhani warrior ni religion. Warrior hao ni tribe hiyo.
hiyo ni tribe but they practice wako under Islam.
Kuna warrior wa Kristo wako.
Ni kweli.
So
Hata kuna Wahindi wa Kristo.
hiyo ni dini. Ni kama Warasta.
Hiyo ni dini. So yeah, so tunaongea Urasa dini wako nayo kweli, tunafaa kucover ya Warasta
Urasta ni dini. Ni Rastafarians ni dini.
ni dini. Tutacover hiyo pia.
From
So tuko na Hindus. Remember kwamba Wahindi wa their tribe in Kenya, Hinduism.
Hinduism.
Kwanza hii ni ya Wahindi
Wahindi ni a very big community.
na Kenya walipewa, they were 40 what?
Waliongezwa kwa 244.
Waliongeza like 44 4, 44 na waliongeza time ya election. Time ya election nakwambia ndo ma tribe zinaongezangu haraka.
Si hata Somali.
So Somali wana practice sasa hiyo Islam.
Kuna wenye wako Somalia. Somalia ni country yenye kuna Wasomali wa Kenya sasa.
Ni but oh. So Hinduism hawa unajua wase wengi wanajuanga tu ukitaja Wahindi wao wanajuanga ni kuchoma, sivyo?
Uhindu.
So belief yao inakuanga death is part of cycle of reincarnation. The soul moves to a new life from based on karma.
Kifo ni sehemu ya mzunguko wa kuzaliwa upya. Roho Atman.
Atman.
Atman huhama kutoka mwili mmoja kwenda mwingine kulingana na matendo. Karma.
Kulingana na mwingine. So wacha nisome hadi ritual na symbol, alafu tarudi hapo kwa reincarnation.
Hey.
So ritual zao ni gani? The body is bathed. Kuosha lazima. Unaona, nataka uangalie hizi mili zote zinaoshwa kutoka Christianity, Islam na Hinduism, sivyo? Tuko kwa Hinduism sasa. Inaoshwa and dressed and placed in a funeral pyre for the cremation. I think pyre ni ka kuni, juu ya kuni maybe, usually near the river. The elder son lights the
Hiyo kitu.
hiyo pyre, Pyre, paya, piri, kulingana na mahali ulisomea.
Ama ni paya ama ni
Ashes are often immersed in the Ganges or another
sacred river.
sacred rivers. Hii ni, I think ni river mingi ama.
Nadhani kuna river specific za kufanya hizo.
Okay. So hiyo ndio yao. Symbol ni the sacred symbol OM, representing the internal soul. Hebu nisome na Kiswahili hii kitu tafadhali.
Hii ni hey. Wahindi wana maneno.
Wahindi hii om ni
Ndakuanzia tena pale kwa imani.
tuanze kwa Hindus wa imani.
Acha nikuanzie kwa imani. Kwani uko na mbio wewe?
Mimi hata nataka kujua hapana, nataka kuisoma zaidi.
Uko na haraka? Eh?
Nakwambia niko hapa. Mkalimani.
Kama uko na dini mpya tunai hapa.
Hapa hapa. Hebu isome.
Imani. Kifo ni sehemu ya mzunguko wa kuzaliwa upya, reincarnation.
Aha.
Roho, Atman.
Atman ni roho.
Atman huhama kutoka mwili mmoja kwenda mwingine kulingana na matendo, karma.
Ni roho. Aha.
Yaani roho, yani hii ni kwao kifo kama Islam, kifo ni soul ikirudi kwa Mwenyezi. Wakristo ni passage ya kuenda kwa eternal life.
Ina ya eternal life.
Wahindi ni process ya kutoa
Hii mwili kwa hii ingine.
kwa ingine.
So I want to ask. So kulingana na wao ni kwamba kama jamaa alikuwa mwizi, hiyo soul mwizi itatoka hapa iende kuingia kwa mwingine. Jo, itaingia kwa mtoto ama itaingia kwa mtu?
Hapo ndio Wahindi wanafaa tuambie. Desturi kama zote tunaendelea tukipata Vitu zenye ni common kwa zote, of which hii kwa desturi mwili huoshwa, kuvikwa nguo safi na kuwekwa kwenye mbao kwa ajili ya kuchoma moto, cremation.
By the hiyo Hiyo pyre.
Hiyo pyre hiyo kitu.
Cremation kwa Kiswahili ni nini? Cremation kwa Kiswahili?
Wamesema tu kuwekwa kwenye mbao kwa ajili ya kuchomwa.
Oh, cremation ni kuchomwa tu hivyo. Okay.
Moto, cremation, karibu na mto. Mara nyingi mtoto wa kwanza wa kiume ndiye anayewasha moto wa mazishi. Majivu hupelekwa kwenye mto au mito mingine matakatifu. Mitakatifu. OM, alama ya OM.
Hiyo ni symbol sasa.
Symbol sasa, alama OM. Sauti takatifu inayowakilisha roho ya milele. Ama jamaa wanachoma msee na kile kiboi kibigi kwa hiyo familia
Ndio kitakuja kulight kwanza hii
ndo kinakujanga kina light.
na fegi yake tu hapo.
So kitu sijui ni kama hawana kijana kwa hawana mvulana kwa hiyo familia, sijui wana nani huwasha.
So Hiyo ni swali ya kwanza.
But niko sure kuna hizo kama venye unapatanga, oh, wewe unanemiwa brother, sijui anko yako, kama hayuko tunaenda kwa the next person. So lazima kuna hiyo lineage ya, niko sure kuna hiyo, kama huyu hayuko ni huyu, kama huyu hayuko tunatumia huyu,
Tunatumia huyu. So na ikipata hiyo kwa hiyo familia unapata hata mademu ni wengi ama ni wote.
ama ni wote.
Utaduaje?
Na lazima uchomwe, huwezi zikwa.
So itakuwa demu eldest daughter ndio atafanya hiyo kazi.
Sidhani.
Ah, tu hiyo.
I think lazima tutakuwa na part ya hizi maswali tunajiuliza, ama mtu anaweza tusaidia hapa chini atusaidie.
Wish yangu hata inakuanga I like we visit these places. One by one. Kama ni twende tu hapa India.
Naweza taka kuona, si hata hapa tu wako. Tuanze nao hapa.
Na twende tu, tuanze tu hapa tu nitafute by the tujue vile inafanywa nini nini. Hii ome ni nini? So goja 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 goja. Huku wanazikwa, huku wanachomwa pole. Hakuna river Nairobi. So goja juu kulingana nini inachomwa near the river.
Near a river.
Near river. So huku muhindi akichomwa Nairobi County, river gani iko? Usiniambie Nairobi River.
Hapo tu kwa mashonde. Venye tulisemanga tu huwezi chagua. River ni river.
Okay, so now good example.
Lakini hapa kuna venye unasema sacred river, yani si zote.
Si zote, si ndio?
Kuna nadhani kuna lakini wakiwa kwa environment yao.
That's what they practice. So I'm asking, kama hawayuko kwa environment yao, watatumiaje procedure ndo bado wafuate the same thing tamaduni? Because inafai kuwa near the
Lakini something funny, utagundua kuna vitu zinakuanga hii Kenya na ujui.
So kuna sacred river.
Unaweza pata hao wako na river yao tu ya kuzikana.
Okay, now let me ask you.
Maybe hata ni man made ama
Let me ask you. Kariokor ndio mwili huwa zinachomwa na Lang'ata. So river gani iko Kariokor?
Na hiyo jivu tupwa kwa lakini nadhani hubeba kwanza.
Kwa river. So watabeba waende watafute river ile watatupa.
Hiyo ni tricky.
Lang'ata kuna kuanga na river.
Lakini nadhani hapa wanasema the body on a film by usually near a river. Usually.
Usually.
Kwa hivyo ni kitu hufanyika.
Ni kumaanisha ni unasikia wametumia si optional, ni usually.
Si optional.
Usually near a river. It's not an optional thing. So si huwezi chagua. So tuko hapa Nairobi, I'm asking my question. Juu ile river najua ni hii imepita hapa Kimondo. Nairobi River. So hiyo ndio inatumia, hii inakuanga black. Ama because
Na wewe ni muhindi na hujui hizi vitu aje?
Bahari
Hujui aje hizi?
hasbra.
Wewe ni muhindi na hujui hizi.
Bahari ya Shiti ndio anakuanga muhindi.
Wewe ni muhindi wa Wewe ni muhindi wa wapi wewe?
Shiti ndio muhindi.
Wewe ni muhindi wa wapi?
Bahari. Wewe
Utangu Patel.
Patel? Patel.
Na hisi
Hiyo part ya river ni part tunafaa kufanya research.
Tunafaa kufanya research sana. So kumaanisha kwao hii reincarnation
Juu most of hizi rules ni kama hii ina favor maocha huko. Na Wahindi hata huko. Like
Wanapenda kwanza kama huku Nairobi.
na Wahindi wanazika after how long?
Haijatuambia.
Hii ni hii process
But I think yao ikai sana because ingekuwa of it. Like ile the shortest I think ni Islam.
I think okay, I think Christianity.
Oh, hebu tugugulie hapo Muhindi wanazika after how long? The duration ya Muhindi before ziko ati?
Na wakikosa river hufanya nini?
Na wakikosa river wanafanya nini?
Okay, I think kwa Islam ndio peke yake wame mention time.
24 hours.
Kwa hivyo time kwao ni important kwa hii nini.
Kwa burial yao.
So reason kwa Christianity na Hinduism haijatajwa kumaanisha haina duration.
Hinduism na vile tunaendelea time kumaanisha time si busy.
Mnaweza mourn wiki ama wiki 2, so hawajaona haja ya kumention time juu haina time.
So kumaanisha kwa Wahindi itabidi tumona until tupate kuni inaweza choma hii mwili yako.
Juu kaa kunanyesha na upate kuni si kuni.
Kuni si kuni, maybe kuna pia type ya kuni itachoma.
Yeah.
Umenipata? So tutagoja kama ni season ya
Wanasema hivi, in India, the duration before burial or cremation depends mainly on religion and local custom. Hindus, cremation is usually practiced, bracket, not burial, except for babies, saints or special ndo wanazikwa.
Oh.
Okay. So Wahindi
Hiyo ni Hindus, wako tofauti according to religion and custom. Tuko na Indians wenye ni Hindus, wenye ni Muslim na wenye ni Christian.
Yeah.
So wamekudividia. Sasa hapa is about Hindus.
Oh.
Wanasema cremation is the usual practice in bracket, not burial, except babies, saint or special cases. It is usually happens within 24 hours after death or as soon as possible after close relatives arrive. The ashes are often immersed in a river, especially the Ganges.
Oh, hiyo ni hapo kwa river.
So continue hiyo sio ni majibu kwa river.
Hiyo
So kwa wale wenye ni Muslim, Indians who are Muslims, burial takes place as soon as possible, as usual within 24 hours.
Kawaida Waislamu.
24 hours, na hiyo Islamu.
The same the same na Hindu religion. The same na Hindu religion. The body is washed, shod, prayed over, and then buried often on the same day. Hindus who are Christians. Christians in India.
Sijui sauti producer, sauti yake nasikika fiti. Eh? So what we're going to do, hebu shika hii utuelezee hapo. Tusomee hiyo kitu vizuri hapo.
Haya. In India, the duration before burial or cremation depends mainly on religion and local customs. Here is the summary of many groups. Hapo sasa wametuvunjia. In Hindus, Indians who are Hindus, cremation.
Soma hao wa Hindus peke yake juu Christian watatumia tu the same na ya
Soma the same ya
Okay.
Christians na Muslim soma tu ya
Christian na Waislamu watatumia. Hebu soma ya Hindus
Oh,
Hindus, yeah.
peke yake.
sawa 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 sawa. In Hindus, cremation is the usual practice, not in bracket, except for baby, saint, or special cases. It usually happens within 24 hours after death or as soon as possible after close relatives arrive. The ashes are often immersed in a river, especially Ganges, within a few days.
Oh.
So hafai kupita 24 hours.
Wafai kupita 24 hours.
The same na Muslim.
Ni the same na Muslim.
Muslim na Muslim ama wakigoja familia tu ya karibu ikifika kuni.
Oh, so hiyo ikitokea ni kuni haraka haraka hapo na elder son.
Na kiboi kama kiko huko Nairobi kigojo kama mkiwashe.
Kitabi kigoje kama akikam
Alafu wako wengi. Hindus religion wako na Hindus, wako na Muslim, wako na Christian, wako na Sikhs, wako na others.
Ni venye tu tumesema sio waria wote ni, lakini hii religion, Hinduism ni religion na hiyo Hinduism ndio tulikuwa tunacover juu yeah.
Ni Waislamu jiriji ya na tuna cover hiyo moja. Oh, so watoto tu ndio pia wanaweza ruhusu sasa wasichome.
Watoto wanaweza zikwa na saints.
Na wale
Saint ama special special Rare cases ni zile labda.
cases.
So speaking of that, wamesema ni reincarnation kwa wa Hindus, ni in religion ya Hindus. So baby, mtoto mdogo akikufa, hiyo mwili hiyo soul itaenda kwa nani?
Kwa mtoto mwingine.
Kwa mtoto mwingine. So ana dhambi.
So hao according to, so reason ya kuchoma labda ni juu na dhambi ya majuu, hawachomi mtoto na hawachomi saints. So ukiconnect dots za mtoto, saint, ni watu wana
Hawana dhambi ama special cases. Umesema hivyo. So special cases ni maybe wanaweza angalia.
Special cases labda ni mtu alikuwa shasema yasichomwe. Labda hizo ndio special cases. Venye kuna special cases za Christianity wakichomwa. Nilikuwa amesema asizikwe aka.
Hapo we are good. So hadi hapo tumesema Hindus.
Very nice, very nice.
Umelearn kitu?
Kwa wini wa Hindi.
Lakini nataka kujua ni wapi Nairobi River inakuanga.
Hiyo inakusumbua.
Inanisumbua sana. Kuna unajua kaa ni Murang'a sawa. Huko mashinani Wahindi wa huko na
Huko hata mnaweza mwaga maji.
kama ni Kisumu, Kisumu wataenda tu kwa lake.
Hata mchimbe maji ianze ku
Na hiyo river.